Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tujifunze neno la Mungu majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu na Mungu wetu, achilia nguvu yako juu ya neno ambalo Mungu litakaloenda kunenwa mahali hapa, ukanitumie kama chombo mtakatifu. Mungu uliye hai, nahitaji nguvu yako na uweza wako kiroho na kimwili, katika jina lako takatifu, maana hakuna aliye zaidi yako. Ninaomba, naachilia mikononi mwako, ninajua ya kwamba peke yako naweza na peke yako nastahili, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunataka tujifunze kitu kimoja ambacho kinaitwa kumwomba Mungu msamaha au kuanguka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ya 51. Leo mjaji hata na Bible. Bwana asifiwe. Zaburi sura ya 51 ule mstari wake wa kwanza tunakutana na maombi ya Daudi. Bwana asifiwe. Tunakutana na nini? Na maombi ya Daudi. Ni kwa nini Daudi akaandika Zaburi ya 51? Na ile Zaburi ilikuwa inamaanisha nini? Ile Zaburi ilikuwa inamaanisha ya kwamba jinsi alivyomkosea Mungu, alivyoenda nani mbele za Mungu wake na kuomba msamaha. Bwana asifiwe. Na ile Zaburi imebeba mambo mengi ya machozi ya Daudi kwa ajili ya kumwomba Mungu msamaha. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hakuna mtu aliyeweza kuomba msamaha na kukubaliwa kibiblia kama Daudi. Bwana asifiwe. Alitenda dhambi moja ambayo ni ya ajabu sana, na ile dhambi ilikuwa ni dhambi juu ya dhambi. Sema dhambi juu ya dhambi. Dhambi juu ya dhambi. Maana yake yeye alifanya dhambi afu akafanya tena dhambi. Bwana asifiwe. Alifanya dhambi afu tena akafanya dhambi. Sikiliza, ni kwa nini alifanya dhambi juu ya dhambi? Alichokifanya, alifanya kitu kimoja ambacho kinaitwa uuaji. Bwana asifiwe. Dhambi ya nini? Dhambi ya uuaji. Aliua. Afu dhambi ya pili akazini. Bwana asifiwe. Yaani tunasema dhambi juu ya dhambi. Yaani alimpenda mke wa askari wake ambaye askari yule alikuwa ameenda vitani. Sasa katika pita pita zake akaona siku moja anapita pita juu ya dari akiwa kama mfalme, anapita juu ya dari. Alipoangalia kwa chini akaona ya kwamba kuna mwanamke anaoga. Bwana asifiwe. Basi alipoona ya kwamba yule mwanamke anaoga, akatazama ya kwamba huyu ni mwanamke mzuri sana. Sasa cha kufanya, aliposema ya kwamba ni mwanamke mzuri, akatuma mtu au akatuma watu kumwangalia ya kwamba yule mwanamke. Bwana asifiwe. Tamaa imeshaingia. Alipoona ya kwamba mwanamke yule amekubali, basi alichokifanya akamwamuru amiri jeshi mkuu, kwa sababu tayari alishakuwa amerudi vitani, akarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Yule Uria ambaye alikuwa ni chini ya amiri jeshi mkuu Yoabu. Bwana asifiwe. Basi akaamua kurudi nyumbani, lakini kabla ya kurudi aliamriwa na Daudi kusema ya kwamba hivi, ninamhitaji Uria. Bwana asifiwe. Uria akarudi mpaka nyumbani. Aliporudi nyumbani, alipoenda kwa Daudi, basi Daudi akatumia nafasi kusema ya kwamba, akaandika waraka kusema ya kwamba ninahitaji Uria mkamweke katikati ya jeshi ili aweze kupigwa mpaka afe. Bwana asifiwe. Basi ule waraka akaufunga vizuri, akaubana, afu akampa Uria huyo huyo ambao unabeba kitu ambacho kinakuhusia we mwenyewe kwamba utakufa, ya kwamba kimeandikwa maandiko kwa ajili ya wewe ya kwamba ukafe, kwa sababu alikuwa hana ruksa ya kufungua au angalie umeandikwa nini. Bwana asifiwe.
Wangapi mliwahi kupewa barua hapa? Haleluya. Wangapi mliwahi kupewa barua na kumfikisha mahali husika? Bwana asifiwe. Inawezekana ukapewa barua, kumbe barua imekulenga mwenyewe. Haleluya. Barua ukapewa ya kwamba hii barua nataka uifikishe mahali fulani, lakini kumbe ile barua imekulenga wewe mwenyewe na kuhusu wewe mwenyewe. Imeandikwa hivi, oh, umeona hii? Yaani huyu nahitaji usiku wa leo asiuone. Bwana asifiwe. Sasa wewe ukadhania kwamba labda imemlenga yule mlengwa uliambiwa kwamba umpelekee. Bwana asifiwe. Sio kila ujumbe unachukua unapeleka. Haleluya. Chunguza. Biblia inasema kwamba zijaribuni hizo roho. Bwana asifiwe. Ila sijasema ukachunguze barua ya mtu. Bwana asifiwe. Maana yake ninamaanisha ya kwamba hivi, sio kila kitu kinachojiinua kwa juu ya Mungu kaamini ya kwamba kimeitwa na Mungu au kimetolewa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata Uria angejua ya kwamba ile barua inamuhusu yeye kwamba akafe, asingepeleka, angeichana. Bwana asifiwe. Lakini kuto kujua, alibeba ile barua na kuipeleka. Yoabu alipoisoma ikasema ya kwamba ninahitaji Yoabu amumweke katikati ya jeshi. Vita ikiwa inaendelea, mumtafutie majemedari wakubwa, mtafutie wale wanajeshi wakubwa, wale wajeshi, majeshi yenye nguvu, alafu mpachike katikati, alafu apigwe. Bwana asifiwe. Mbona dhambi iliyo ngumu? Bwana asifiwe. Hivyo niweza nikasema dhambi ya fitina au dhambi ya wivu au dhambi ya nini? Kati ya vitu viwili nataka uniambie ya kwamba ilikuwa ni dhambi ya fitina au ilikuwa ni dhambi ya wivu. Ilikuwa dhambi ya wivu. Bwana asifiwe. Sio dhambi ya wivu. Ile ni dhambi ya tamaa. Bwana asifiwe. Ile ni dhambi ya tamaa katika fitina. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu alipanda fitina. Bwana asifiwe. Fitina yake ni pale ilipotukia ya kwamba anamuua kwa ajili ya mke, sio kwa ajili ya kosa lolote ya kwamba amemkosea. Daudi alikuwa na fitina juu ya Uria ya kwamba alitaka ya Uria ya kwamba afe ili amchukue mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ambao leo hii wanapoona ya kwamba fulani ana mke mzuri, kwa sababu fulani anagharamikia kutunza mke wake, basi anaamua kuingia katika tamaa ya kumtamani ili ampate katika uzinzi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndicho hata Daudi alichofanya, ya kwamba alipoona mke wa Uria ni mzuri sana, alipoona mke wa Uria anavutia, alipoona mke wa Uria ni mzuri, mzuri wa uso, ni mzuri wa umbo, ndipo alipovutiwa na yeye kutaka ya kwamba ampate. Bwana asifiwe. Alafu mbaya zaidi, ilikuwa ni mteule wa Bwana, ilikuwa ni mtumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa angalia dhambi ambayo anaifanya Daudi. Uria alipofikisha barua, barua ikasoma na Yoabu, mkuu emelidari jeshi mkuu wa Daudi. Bwana asifiwe. Ni jemedari aliyekuwa mkubwa wa jeshi la Daudi. Aliposoma akatekeleza. Mimi nasema hata Uria alikuwa, hata Yoabu alikuwa na akili. Bwana asifiwe. Hakutaka kumtetea mwanajeshi wake kwa sababu amri imetoka wapi? Kwa mkuu. Bwana asifiwe. Alimtii Daudi. Lakini ninashukuru Yoabu kwa sababu kuna vitu ambavyo wakati mwingine Daudi alikuwa anafanya lakini anaenda kwa kinyongo. Kama kulitokea vita, kulitokea dhambi nyingine Daudi aliifanya, ilikuwa dhambi ya kuwahesabu Waisraeli, au kwa leo tunaweza tukasema sensa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alifanya sensa juu ya Waisraeli ya kwamba awahesabu wajulikane wapo wangapi katika taifa lao. Bwana asifiwe. Sasa kwa Mungu ilikuwa ni kosa. Lakini ukisoma Biblia vizuri inasema ya kwamba hivi jambo lile ni shetani aliinuka kwa ajili ya kumkosesha.
Bwana asifiwe. Basi Yoabu, kwa kuwa Yoabu alikuwa tena ni jemedari mkuu wa jeshi lake, basi akamwamuru kusema kwamba hivi, ninataka ya kwamba hivi huyu uweze kuhesabu kila mkoa na kila kabila na kila sehemu, ukaweze kupita na kuhesabu ya kwamba wapo wangapi. Ndipo ambacho sasa Yoabu alienda, lakini lile jambo alisema kwamba ni jambo baya machoni pa nani? Pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kwenda kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa ni jambo la kuamriwa tu na mfalme. Angekataa ingefuata hukumu juu yake. Haleluya. Lakini kitu ambacho tunajifunza kwa leo, na pale pale kwa Uria, akatamani kusema ya kwamba Uria muue, Uria muweke katikati ya jeshi afe. Haleluya. Hiyo ni dhambi ya ngapi? Ni dhambi ya kwanza juu ya Daudi. Dhambi ya pili, alipouawa basi akaamua kwenda kumchukua mke wake. Dhambi ya ngapi? Ya pili. Biblia inasema kwamba usizini. Lakini Daudi akaamua kuua na akazini. Bwana asifiwe. Akaamua kuua afu na akazini. Haleluya. Unaona hiyo dhambi ni dhambi ya kawaida. Bwana asifiwe. Usamehewe tu hivi hivi. Usamehewe tu rahisi rahisi, wakati dhambi umeifanya ukijua ya kwamba hii ni dhambi, lakini yeye hakujali ya kwamba hii ni dhambi. Alisema ya kwamba hii ni tamu. Bwana asifiwe. Hakuangalia kwamba hii ni mbaya, akasema hii ni nzuri. Ndivyo tulivyo wanadamu, tunapofanya maovu tunaona kwamba hii ni nzuri. Bwana asifiwe. Kama wewe una shida na mke mzuri, umeshindwa kutunza wa kwako. Kama una shida na mme mzuri, umeshindwa kutunza wa kwako. Bwana asifiwe. Najua juu ya wanaume, watu walikuwa wanatunza waume zao kutumia tangoja. Bwana asifiwe. Sema tangoja. Tangoja, watu wanatumia tangoja kuwavuta wanaume. Wewe unatumia nini? Limbwata au nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua Daudi alifanya kitu ambacho kipo kinyume na Mungu. Kipo kinyume kabisa na Mungu. Ilikuwa ni dhambi moja ambayo sio kawaida ya kwamba asamehewe, bali ilikuwa ni dhambi moja ngumu sana, ambayo kwa siku ya leo hiyo dhambi ukiitenda, mwana wa Mungu, Bwana asifiwe, hakika utakuwa umemtenda jeuri Roho Mtakatifu. Lakini bado watu wanatenda na wanasamehewa. Lakini nataka nikwambia kwamba hivi, Daudi ni mtu wa toba. Sema mtu wa toba. Mtu wa toba ndiye Daudi ambaye anatufundisha kusema ya kwamba hivi, yeye ndiye ni mtu ambaye alikuwa anatubu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu mzuri mwenye kutubu kama Daudi. Bwana asifiwe. Kanajua kutubu, kanajua kunyenyekea, kakitubu mpaka Mungu anaitika. Naam. Bwana asifiwe. I say, ukipata neema kama Daudi, mtumishi wako utakuwa wa ajabu. Bwana asifiwe. Kanajua kutubu mpaka Mungu anasema nimekubali, nimekusamehe. Lakini kalikuja kukoma kalipowahesabu wana wa Israeli. Pamoja na kutubu kwake na kunyenyekea kwake, Mungu akasema na kukomesha. Bwana asifiwe. Daudi, sio umezoea leo na kukomesha. Leo hata kama utubu ukale na matope na kukomesha. Bwana asifiwe. Bahati nzuri kalikuwa kanajua kutubu, kama ni majivu, ni mwili mzima tu unaona majivu tu yanazunguka. Kamekuwa kama majivu na kenyewe kama ya motoni kwenye pale unapopikia, unapojua kwamba hapa napikia kwa kuni, ndiko na kwenyewe kwamba kalikuwa ni majivu tu. Mungu akiangalia mpaka anaona huruma, mwe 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 mwe. Bwana asifiwe.
Lakini kumbe Mungu inafika wakati kutubutubu anakomesha. Leo umeongozwa sala ya toba, kesho umeongozwa sala ya toba, kesho kutwa sala ya toba. Haijalishi unatubu katika machozi, Mungu anakomesha. Bwana asifiwe. Mungu anafanya nini? Haijalishi unatubu kwa aina gani, hata kama unatubu mpaka unamgusa Mungu, lakini nafika Mungu anasema ngoja nikukomeshe. Bwana asifiwe. Ndicho hata kwa Daudi alichokifanya Mungu wetu. Wewe angalia, ameua mtu afu bado anaenda kuchukua mke wa mtu aliyeua. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie kanavyotubu. Haya ni maneno ambayo na sisi tunayafuatisha. Lakini toba aliyoifanya Daudi ni toba ambayo ilikuwa inaleta majonzi. Ni toba ambayo ilikuwa imekubaliwa kabisa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye alienenda kwa kuumia. Haleluya. Nabii anapomjia akamwambia kwamba, akampigia mistari moja. Akamwambia Daudi, wewe Daudi, kuna mtu mmoja naomba niambie ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa ni tajiri sana na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, alikuwa na kondoo na alikuwa na kila kitu. Lakini kuna mtu mmoja yeye alikuwa tu na kambuzi kamoja. Alikuwa akitafuta posho, manake posho anatafuta posho lililokuwa ndani yake yeye mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo alipokuwa akitafuta posho anakapa kakiwa kifuani pake, ni kamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kamoja. Kale kambuzi ni kamoja, lakini huyu mtu mwingine wa pili alikuwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kukatokea siku moja mtu mmoja anasafiri, anaenda zake na safari zake, akapita kwa huyu mtu aliyekuwa na mbuzi na kondoo na ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipofika kwa yule mtu aliyekuwa na mbuzi na ng'ombe, sasa angalia kilichofanyika. Yule mtu aliyekuwa na mbuzi na ng'ombe asichukue kwenye kundi lake mbuzi amchinjie huyu mtu anayesafiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndicho ambacho sasa tuangalie kila ambacho Daudi hapa anaendelea kuambiwa na nabii. Akaambiwa tena, yule mtu alipochukua ile kondoo akachinja, akaenda kumnyang'anya yule masikini aliyekuwa na kambuzi yaka kamoja. Tena yeye anakalisha posho la wanawe wanaokula wanawe, na yeye anakula hako hako. Yeye anakula nini na kambuzi kanalishwa, afu anakalealea kifuani, kamenenepa, kamekuwa kwa kazuri. Bwana asifiwe. Sasa huyu ambaye ni tajiri akaenda kwa yule mtu maskini aliyekuwa na kambuzi kamoja. Yeye ana makondoo mengi, mambuzi, mang'ombe, hakutaka kutoa kondoo kwenye zizi lake amchinjie huyu mtu anayesafiri. Akaenda mpaka kwa yule maskini, akakachukua kale kakondoo, akaenda akamchinjia huyu mtu anayesafiri. Bwana asifiwe. Sasa angalia, Daudi akaambiwa hivi, Daudi, mtu yupi ambaye anastahili kupigwa hapa? Je, huyu maskini ambaye alikuwa na kambuzi kamoja, au huyu tajiri aliyekuwa na mbuzi nyingi na ng'ombe na kondoo aliyeenda kumnyang'anya mwenzake? Biblia inasema kwamba hasira ya Daudi ikawaka, kasema kwanza, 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 kwanza ilihitajika huyu tajiri amlipe huyu mnyingi zaidi, alafu na kupigwa na kupigwa na kupigwa. Bwana asifiwe. Alafu aondolewe kabisa. Sema hivyo, hivyo, ndo wewe Daudi. Wewe Daudi ndiye mtu yule tajiri uliyeenda kuchukua kambuzi kamoja mwenzako alikalea kifuani mwake na kukapa posho lake pamoja na wanawe walichokula. Wewe ndio kaenda kuchukua ukamchinjia mtu aliyesafiri. Usitoe kwenye kundi lako.
Alafu akamwambia hivi, tazama Mungu amekupa ufalme, tazama Mungu amekupa vitu vingi, amekupa dhahabu, amekupa fedha, amekupa na ufalme, amekupa na vyote, na hata kama vingepungua Mungu angekujazia. Bwana asifiwe. Daudi akainama akashika tumbo, nimemtenda Bwana dhambi. Hapo hapo. Sasa sikiliza ambacho Daudi anasema. Hakuweza kukaidi. Ndio uelewe watu wanaojua kutubu. Mchungaji, umekamatwa ugoni na mshirika wako. Bwana asifiwe. Na mshirika wako. Sasa washirika, kuna baadhi ya washirika wamekuona na kukuambia kwamba Bwana wewe inahitajika kazi ya Mungu saizi usimame kwa sababu umefanya hili na hili. Kama kweli umefanya, hapo hapo kwamba mimi nimemfanya Mungu dhambi. Ndiyo mtu anayejua kutubu. Lakini mtu mjinga ambaye hajui kutubu, utakuta anasema mimi hata sijafanya chochote. Anatenda tena dhambi juu ya dhambi. Yaani amezini afu tena anadanganya. Bwana asifiwe. Lakini Daudi hakupinga. Kwa sababu gani? Anajua ya kwamba akitubu katika roho kwa Mungu anasamehewa. Bwana asifiwe. Hapo hapo kakashika tumbo, nimemtenda Bwana dhambi. Na Mungu anasema kwamba hivi, yani ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Ijapokuwa ni nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe. Bwana asifiwe. Maana yake anamaanishaje? Unapoijua dhambi yako na kosa lako ni nini, ukatubu kwa ajili ya hilo, yote yanafutwa. Kuna Daudi alikuwa anafanya hivyo, akijua tu kosa lake ni kuanguka, akijua tu ni kuanguka, kokwa ni kuanguka tu, afanye ukaidi. Na ndicho Mungu anachotaka. Yaani alikuwa anatembea mle mle Mungu anakotaka. Sasa alijua kwamba Mungu wetu anazoeleka, kwamba ulivyokuja jana ndivyo utakuja leo, ulivyokuja juzi ndivyo utakuja kesho kutwa. Baba, ilikomeshwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndicho na sisi tunahitaji kwamba tunapotubu mbele za Mungu, usitubu mbele za Mungu tu kwa sababu unatubu. Maanisha umefanya kosa gani? Tubu kwa kumaanisha. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu akusafishie maovu. Biblia inasema kwamba hakuna mkamilifu hata mmoja. Lakini ili tuwe wakamilifu lazima Baba yetu atuongoze. Bwana asifiwe. Ndio tutakuwa wakamilifu kama tutakuwa mkamilifu kama yeye. Bwana asifiwe. Tuwe watakatifu. Haleluya. Ndipo Daudi aliposema nimemtenda Bwana dhambi, akaanza kumwomba Mungu msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Zaburi ya 51. Kwenye Zaburi 51. Sikiliza Daudi alivyosema. E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako. Simona kanaanza kugusa moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kanaanza kugusa nini? Moyo wa Mungu. Kanagusaje? Fadhili. Fadhili ni nini? Fadhili ni kumwezesha mtu pale alipokwama. Bwana asifiwe. Yaani ni kumpa kitu ambacho mtu alichokuwa hawezi kukipata kwa wakati ule. Bwana asifiwe. Kwa sasa ndipo akaanza kuambia unirehemu sawa sawa na fadhili zako, yaani sawa sawa na wingi wako ambao usiopungua, ya kwamba yoyote aliyepungukiwa wewe unampa. Unaona watu wanavyojua kutubu. Bwana asifiwe. Afu anasema kiasi cha wingi wa rehema zako Uyafute makosa yangu. Yaani kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute na makosa yangu. Rehema ni nini? Rehema ni msamaha. Bwana asifiwe. Sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema uyafute makosa yangu. Huu ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili anasema unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Unajua maneno sio ya kawaida. Ni maneno ambayo yalikuwa yanatamkwa na Daudi na yanagusa kwa Mungu moja kwa moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unatubu nini mbele za Bwana? Haleluya. Unamwomba Mungu akutakase nini? Yeye Daudi anasema kwamba unioshe na makosa yangu. Sema unioshe kabisa na uovu wangu. Anasema unitakase dhambi zangu. Upo katika hizi siku tatu kujitakasa. Bwana asifiwe. Sasa mwenzako anasema ya kwamba hivi, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Bwana asifiwe. Ni mstari wa pili. Mstari wa tatu anasema kwamba maana nimejua mimi makosa yangu. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba hivi, mchungaji yoyote akitenda dhambi ukayatambua makosa yako, Mungu anakusamehe. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa mkaidi, unafanya dhambi juu ya dhambi. Na inakuwaga ngumu kwa sababu gani? Hawajui kutubu. Bwana asifiwe. Na hata kama wakijua kutubu, basi Mungu atawasamehe. Lakini ikiwa ni endelevu, Mungu atawakomesha. Bwana asifiwe. Anasema kama mkikubali na kutii, mtakula mema na nchi. Yaani kule tu kukubali na kutii, Mungu atakusamehe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anaendelea kuongea, anasema kwamba hivi, maana nimejua mimi makosa yangu. Ukiyajua makosa yako ndipo utakapopeleka mbele za Mungu, sema kwamba hili na hili nimelikosa. Ukilijua. Bwana asifiwe. Ambalo hata mwanadamu alijui, ila wewe unalijua na Mungu analijua. Ukilitamka Mungu analijua. Bwana asifiwe. Na dhambi yangu hii mbele yangu daima. Yaani kwenye mawazo yako dhambi yako ipo inakukumbusha kila mara, hichi Bwana ni kibaya. Daudi akasema na dhambi yangu hii mbele yangu daima. Na anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako. Alijua ya kwamba sio Uria amemkosea, ila Mungu amemkosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tukatembee na hii Zaburi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kufanya maovu mbele za macho yako, wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu, usikosee kabisa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Daudi alizingatia, ambacho hapa hata mimi nilikipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja ambacho alisema, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Tunatambua Roho Mtakatifu hakai pachafu. Bwana asifiwe. Unapofanya tu ile dhambi, Roho Mtakatifu anahama. Haleluya. Unapofanya tu ile dhambi, Roho Mtakatifu anahama. Na hilo alilikumbuka kusema kwamba wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Ni kitabu hicho cha Zaburi sura ya 51 mstari wake ule wa 11. Anasema hivi, usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Si unaona? Alitambua kwamba hivi Roho Mtakatifu akihama ndani yake atakuwa hana chochote. Ni sawa sawa na wale watumishi ambao wanabaki tu kuitamka jina la Bwana. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, kumbe walishakufa muda kiroho. Yeye alilitambua kwamba asija kafa kiroho. Akabaki tu anabwabwaja hata akifika katikati ya watu. Neno la Mungu linasema hivi, watu wengine wanamuelewa kabisa, kumbe huyu ana neno la Mungu, kumbe alishakufa mbele za Mungu. Unaona watu wanavyojua kutubu. Bwana asifiwe. I say, embu tubu. Fanya nini? Tubu. Jitakase kweli kweli mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingiza Maombi mengine ukiwa tayari umejitakasa, una uhakika kusema kwamba Mungu amenisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusimame tuweze kumwabudu Mungu.